Mpendwa msikilizaji wangu ambaye na mtazamaji unanitazama, ninaitwa Mchungaji Rutengano Asajile Mwasongela wa kanisa la Maranatha Miracle Center lililo chini ya kanisa la TAG. Linapatikana hapa manispaa ya Tabora na katika nchi ya Tanzania iliyoko Afrika ya Mashariki, nchi ya Tanzania. Mbele yetu hapa ambapo unawaona hawa ni Mr. and Mrs. Na kuna MUUJIZA mkubwa ambao Yesu ameufanya. Dada huyu alikuwa ameibiwa mimba, yaani alikuwa na mimba akaibiwa, na baada ya kuibiwa akaanza kwenda kwa waganga. Utamsikia atakapokupa ushuhuda mkubwa wa jinsi ambavyo alipata shida sana mpaka alipotusikia kwenye redio. Baada ya kutusikia kwenye redio, ndipo Mungu akafanya MUUJIZA mkubwa, na hapo unapowaona wana mtoto sasa, Yesu amefanya. Sasa labda tuanze na huyu mme wake. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Petro Charles.
Petro Charles.
Ndiyo.
Petro Charles, nakumbuka ulikuja hapa wakati umemleta mkeo ukaniambia wameiba mimba halafu mmeshindwa, mmeenda kwa waganga imeshindikana. Unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2019.
2019, yani mwaka jana.
Ndiyo. Ndiyo, mwaka jana.
Unakumbuka mwezi? Umeshausahau, lakini nakumbuka na mimi nakumbuka.
Nimeshausahau ilikuwa
Na ukaleta mke hapa, alikuwa amefungwa na nguvu za giza wakati hiyo mimba imeibiwa.
wote.
Haya ni ukweli, iliibiwa mimba kabisa?
Ni ya kweli kabisa.
Iliibiwa ikiwa na miezi mingapi?
Ilikuwa na miezi miwili.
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 Ikaibwa. Sasa ilipoibwa ukaenda wapi?
Kwa hiyo tukaanza kwenda kwa waganga, kwa tunaambiwa mimba iko mgongoni.
Kwa waganga. Ehe.
Tukaanza tu kutoa hela, tunapewa dawa.
Ehe.
Baadaye mimba hairudi.
Hairudi.
Baadaye tukasikia tangazo lako kwenye redio.
Kwenye redio, hela zinaliwa.
Hela zinaliwa, ikabidi nichukue namba yako.
Ndio.
Na nikakupigia, ukaniambia nije ofisini kwako.
Ndio. Ndio.
Na kweli nikaja, ukamwombea mke wangu, akapona.
Ndio. Akapona.
Na ujauzito akabeba.
Akabeba.
Na mtoto ndo tunaye.
Na mtoto ndio huyu hapo. Sasa kwa kubeba mimba tumuulize huyu mama ni namna gani anaweza akajua namna walivyoiba, anaweza pengine akajua waliibaje. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Grace Haruna.
Grace Haruna. Grace Haruna, nakumbuka ulikuja hapa mwaka jana, uliletwa na mume wako ule 2019. Tatizo lako lilikuwa ni nini?
Nilikuwa nasumbuliwa tumbo, kifua, mgongo, kiuno.
Tumbo, kifua, mgongo, kiuno, vyote kwako. Na baadaye tulipokuombea ukawa na nguvu za giza zimekufunga na mkaniambia umeibiwa mimba. Ni ya ukweli haya?
Ndiyo ya ukweli.
Mimba kabisa ikaibiwa. Ilikuwa na miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miwili. Na baadaye mkaanza kwenda wapi?
Tulikuwa tunaenda kwa waganga kwa sababu nilikuwa Muislamu.
Kwa waganga. Ehe, kwa sababu ulikuwa Muislamu kaanza kwa waganga. Ehe, ukaenda kwa waganga.
Tulikuwa unaambiwa mimba ipo ila iko mgongoni.
Ikawaje? Mimba ipo ile iko migongoni. Ehe, sasa walifanya jitihada gani kurudisha?
Tukawa tunatumia dawa, nikawa na chanjo machale mengine na kunywa.
Ehe.
Nikaona tu tiba sipati, nikawa tu nahamisha waganga, nahamisha waganga.
Ehe. Ehe. Unaweza kukumbuka waganga wangapi unaweza kutumia wa kienyeji?
Kwenda
Hata kama huwezi kukumbuka wote, lakini unavyokumbuka walikuwa kama wangapi?
wanne.
Wanne. Wote wanasema iko wapi?
Ipo mgongoni.
Ipo mgongoni. Sasa walishindwaje kuirudisha?
Sijui sasa.
Na pesa wamekula.
Na hela, kwa sababu ukienda tu kupewa dawa unaambiwa hela kwanza.
Hela kwanza.
Ndio unapewa dawa.
Unakunywa, unaoga, unachanjwa, mimba ikurudi.
Mimba hairudi.
Ehe, unakumbuka ulipokuja hapa ukawa na nguvu za giza umefungwa na baadaye ukafunguliwa. Nikakwambia hivi, unakwenda, Mungu anaenda kurudisha mimba na utapata mtoto. Sasa niambie, huyu ni mwanao au ni mtoto wa jirani?
Mwanangu.
Mwanao. Anaitwa nani? Afadhali naye aongee kabisa.
Neema.
Anaitwa nani?
Neema.
Neema. Kwa anaitwa Neema sasa. Huyu ndio mtoto ambaye alikuwa ameibiwa tumboni, wakaficha, wakamwambia waganga yuko mgongoni kwa mama yake. Lakini waganga walishindwa kumrudisha huyo mtoto. Lakini sasa unaona hapa alipokuja huyu mama tukafanya maombi, na baada ya kufanya maombi Yesu Kristo akafanya mambo makubwa, ile mimba ikarudi na mtoto akapatikana, na sasa anaitwa Neema. Unaweza kumuona hapo ana furaha Neema. Yesu amemtendea, mama ana furaha, baba ana furaha, mtoto ana furaha. Unaweza kumuona mtoto Neema, Ana furaha kwa sababu Mungu ametenda mambo makubwa. Sasa mama, kuna watu wanakutazama, unawaambiaje wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji?
Mimi naambia tu waachane kwenda kwa waganga kienyeji.
Kwa nini?
Waganga ni waongo.
Ni waongo kabisa Sasa kumbuka ulikuwa Muislamu, alafu ukawa unaenda huko unadanganywa.
Kabisa.
Nani aliyekutendea MUUJIZA huu?
Yesu.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utamwacha?
Sitamwacha.
Hutamwacha. Sasa Mungu aliyekupa grace akakuongezee tena watoto ili uione furaha kwenye ndoa yako. Unajisikiaje sasa hivi una mtoto?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Una amani.
Na
Anayekuangalia aliyefikiri kwamba hutazaa, wameiba mimba, nafikiri kuwa aliyeiba anashangaa na hakuwezi tena, maana Yesu ametenda. Asante. Hebu tuseme na watu wanaokwenda kwa waganga kienyeji, ni washauri jambo, wajue uwezo wa Yesu aliye hai. Mpendwa mtazamaji wangu, umeona MUUJIZA mkubwa ambao Yesu amefanya. MUUJIZA huu hujafanywa na mwanadamu, aliyeufanya ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi nasimama tu kuyanena yale ambayo Yesu alisema. Ni kweli niliomba pamoja na mwanamke huyu, lakini aliyefanya MUUJIZA ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na ninamtukuza kwa MUUJIZA mkubwa aliyofanya. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya MUUJIZA kama huu, ni Yesu peke yake mtenda miujiza. Biblia inasema ya kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati yetu, na hesabu ya siku yako zako nitaitimiza. Mungu hapendi uendelee kuwa tasa, hapendi uendelee kutokuwa na watoto, hapendi uendelee kuteseka na kunyanyasika. Na ukumbuke kwenye kitabu kile cha Hesabu ile sura 23 mstari wa 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, hapana uchawi juu yako. Yeyote ambaye anafanya ili uweze kuharibikiwa, hata kuweza pale utakapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, atabadilisha historia ya maisha yako. Anaweza fanya MUUJIZA wa maisha yako, MUUJIZA wa ndoa yako, MUUJIZA wa biashara yako, MUUJIZA wa kazi yako, MUUJIZA wa huduma yako, MUUJIZA wa kupata mme. Kama ameweza kurudisha mimba iliyokuwa imeibiwa, anaweza kukupa mme, anaweza kukupa mke, tena mke anayetoka kwa Bwana. Huna sababu ya kulia, huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kufika sehemu kusema haiwezekani. Nina habari njema kwa ajili yako. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaweza badilisha historia yako. Yesu anaweza kukutoa mahali ambako wazazi wako hawawezi kukutoa, mahali ambako ndugu zako hawawezi kukutoa, mahali ambako baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako, shangazi yako, mjomba wako hawawezi kukutoa, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai anaweza kukutoa. Na nasikia niseme na wewe na niombe na wewe. Yesu anaweza kukutoa kwenye hiyo shida, anaweza kukutoa kwenye hiyo tabu ulionayo, anaweza kukutoa kwenye mateso ulionayo. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni jana, leo na hata milele. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako. Kumbuka watu walikuwa wamekata tamaa, wanajua haiwezekani, wakanisikia nikiwa nahubiri kwenye redio, wakaamini juu ya kile walichokisikia, wakasema twende. Nimeomba nao na Yesu Kristo ametenda, hata kwako anaweza kufanya. Nataka niombe na wewe wakati wa jioni na mchana huu wa leo, ili Mungu afanye jambo kwa ajili ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye unataka mtoto, na wewe unaweza ukashika tumbo lako hapo ulipo, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Australia, uwe kokote uliko, Yesu anaweza kufanya. Ni Mungu asiyeshindwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninamwombea mwanamke huyu, ninamwombea baba huyu, ninamwombea binti na kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, pokea MUUJIZA wako, pokea watoto, pokea kufunguliwa, pokea kuwa hai, pokea MUUJIZA kwa jina la Yesu. Yesu afungue tumbo lako, Yesu afungue chochote kilichofungwa kwenye maisha yako, iwe ni masomo yako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni huduma yako, ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, jina linalopita majina yote. Bwana nakutendee, Bwana nakukumbuke, Bwana nakusaidie. Pokea rehema za Bwana na Bwana kufanya njia pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Lakini nikupe namba sasa, wewe ulioko nje, unaanza na kodi namba hizi plus 255 787 62 7 818, lakini iliyoko huku ndani ni 0787 6278 18. Tuko Afrika, Tanzania, Tabora Manispaa. Mungu akubariki sana unapoitazama klipu hii, itabadilisha historia ya maisha yako na utabaki kama ulivyokuwa. Kuna jambo Yesu atalifanya. Aliyefanya MUUJIZA kwa huyu mwanamke na huyu mwanaume wakapata mtoto, mimba iliyokuwa imeibiwa, hata nyamaza kwako. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Share na mwingine ili waweze kuangalia wengi, na Mungu atende MUUJIZA kwako. Katika jina la Yesu unaweza kanipigia na tukaongea. Ubarikiwe sana.